Kahama, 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 tumekusanyika. Kahama tumekusanyika kwa pamoja. Kahama tumekusanyika kwa pamoja. Tusikusanyike kwa kufuata ushabiki. Tusifate ushabiki. Tuwe makini kusikiliza yale tunayoambiwa, hasa na waelimishaji wetu wa Kituo cha Sheria cha Haki za Binadamu. Tunasimamia haki za binadamu, hatusimamii siasa, hatusimamii vyama, tunasimamia haki za binadamu. Tunaomba tuwe makini, hatupo kisiasa wala hatupo kivyama, tunasimamia misingi ya haki za binadamu. Haki za binadamu ni nini? Ni haki zako wewe mwananchi wa hapa Kahama, hususani katika jambo hili muhimu, hususani katika jambo hili muhimu, tusifanye masiara hata kidogo. Si jambo la kucheka, si jambo la kufurahi. Inabidi utulize akili kujua nini maana ya rasimu ya pili ya katiba. Rasimu ya pili ya katiba ni mapendekezo ambayo tumewapendekeza wananchi na baadhi ya viongozi. Sasa tunakwenda kwenye mchakato wa kuitafuta katiba. Katiba ni nini? Katiba ni sheria mama ambayo hapa ndipo kwenye shughuli tukifanya mchezo tutaangukia pabaya. Tukifanya ushabiki wa kisiasa, wa kivyama, tutaangukia pabaya. Lazima Watanzania tuwe makini kwa hili, kwa sababu huu ndio muhimili wa nchi, katiba. Usijiangalie wewe kwa maslahi yako, usimwangalie yule kwa maslahi yake. Angalia maslahi yako, angalia maslahi ya Tanzania, angalia maslahi ya watoto waliopo wenye miaka 5, 10 wanaozaliwa leo. Angalia maslahi ya kizazi kinachokuja juu ya katiba hii ambayo tunakwenda kuitengeneza. Tuwe makini, tusifanye mchezo. Wananchi tuwe makini na tusikae kwenye vijiwe vya kahawa kujadili upuuzi usiokuwa na maana. Tusikae kwenye vilinge kujadili upuuzi usiokuwa na maana. Lazima tutafakari kwa makini, nini maana ya katiba? Nini maana ya katiba? Tusisherehekee vyama. Leo utakuwa kwenye chama, mtoto wako atakuwa hayupo kwenye chama, atapataje maslahi juu ya katiba hii ambayo inakwenda kutengenezwa? Kwani una uhakika kwamba wewe mzazi, kama ukiwa kwenye chama kimojawapo cha siasa, familia yako yote ni wanasiasa? Kama wewe ukiwa ni mwanasiasa, wananchi wote ni wanasiasa? Hapana, hapana. Katiba hii tunakwenda kuitengeneza, hakika itakwenda si chini ya miaka 50 hadi karne, itakwenda kusimamia misingi ya haki za binadamu. Ni nani? Ni sisi wananchi.
Fanya masiala. Hawa watoto wanaotuangalia leo wamekuja hawajui tunatengeneza nini. Watoto wanaokwenda kuzaliwa leo hawajui tupo kwenye mchakato gani. Hakika sisi watu wazima tuwe makini, ili mradi watoto zetu wasije wakachapa bakora makaburi yetu kwa mwenendo wa katiba mbovu tuliokwenda kutengeneza. Tuwe makini. Japo muda wako utumie kwa muda mchache kukaa kuangalia bunge la katiba, kujua wanazungumzia nini. Je, walichokizungumzia maslahi yako kama mwananchi wameyagusa? Na tujitokeze pindi watakapotuletea katiba na kuja kuipigia kura, tusipuuze. Kwenye katiba hatuchagui madiwani wala wabunge. Katiba unayokwenda kuipigia kura ndio sheria itakayokwenda kukuongoza wewe, ndio itakwenda kukuongoza wewe Mtanzania, pamoja na kizazi chako na watoto wako na familia yako. Kitu kingine, Watanzania tunakumbushana, tukumbushane. Tusiangalie kwenye muundo wa serikali. Watanzania wote wamekaa kwenye muundo wa serikali, misingi muhimu wanakwenda kuiacha. Huu ni muono wangu, lakini tuangalie wapi tunakwenda. Kitengo hiki cha sheria cha haki za binadamu kimekuja hapa na kuzungumzia haki za binadamu ambazo ni wewe, mimi na wao. Haki ya kuishi haipo. Rasimu ya katiba imesahau haki ya kuishi. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Nani hana haki ya kuishi hapa? Walioko magerezani wote wana hatia? Hawana hatia. Wengine ni kwa sababu ya kutokujua sheria, yawezekana wakapata hukumu. Hili tuliangalie, na ndio maana tupo hapa. Hatukuja kisiasa, hatukuja kivyama, tunazungumzia misingi ya haki za binadamu. Tuko pamoja Kahama, tuko pamoja Kahama, tuko pamoja. Ni wangapi watakaojitokeza kupigia kura katiba watakapotuletea wananchi? Wangapi? Ni wangapi watasema kwamba katiba hainihusu wala haina mpango? Ni wangapi? Tuwe makini wa Tanzania. Sipendi kupoteza muda mwingi sana. Mengi yatazungumzwa na mengi yamezungumzwa. Kinachotakiwa ni umakini wako wewe, mtu wa Kahama. Unapotoka hapa ukawe mjumbe. Unapotoka hapa ukawe mjumbe kwa wale ambao hawajafika. Natumai mtakuwa wajumbe bora. Natumai mtakuwa wajumbe bora ninyi mliofika hapa.